Familia ya mshambuliaji nyota na nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Mbwana Ally Samatta ipo katika majonzi makubwa kufuatia kifo cha baba yao mpendwa Mzee Ally Samatta aliyefariki dunia Julai 6, 2025, na hii ni baada ya kuugua kwa muda mrefu. Akizungumza kwa majonzi, Rajabu Samatta, mtoto wa kwanza wa Mzee Ally, ameeleza kuwa marehemu alikuwa akisumbuliwa kwa muda mrefu na maradhi ya presha pamoja na kisukari, hali ambayo ilizidi kudhoofisha afya yake katika siku za hivi karibuni. Kwa mujibu wa Rajabu, hali ya baba yao ilibadilika ghafla siku ya Jumatano wiki hii, ambapo waliamua kumpeleka tena hospitali ya polisi iliyopo Mbagala jijini Dar es Salaam, na madaktari walishauri apelekwe Muhimbili kwa matibabu zaidi. Lakini kabla ya hatua hiyo kutekelezwa, mauti yalikuwa yameshamfika. Kwa mujibu wa Rajabu, marehemu Mzee Ally Samatta alikuwa amewahi kueleza kuwa akifariki dunia angependa azikwe eneo la Kibiti, ambapo pia ndipo alipozikwa baba yake mzazi. Hivyo mwili wa marehemu umesafirishwa na kuelekea Kibiti kupumzishwa katika nyumba yake ya milele. Hizi ni taarifa kutoka dawati la MONNY TV Online. Mimi naitwa Simon, endelea kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali tunazozipata na tunakusogezea hapa, kwani kwa taarifa zote zinazotokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania za kiburudani, siasa, michezo na makala mbalimbali tunakusogezea ndani ya MONNY TV Online. Asante kwa kutufuatilia, tukutane kwenye taarifa zingine.